Baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Kilosa Joseph Haule maarufu kama Profesa J kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kuwa wanachama wa Chadema wilaya Kilosa waliochukua fomu kugombea uongozi ngazi ya serikali za mitaa kuenguliwa. Msimamizi wa uchaguzi wilaya Kilosa Michael Gwimile amefika mbele ya wanahabari kutolea ufafanuzi jambo hilo.
Mimi naitwa Michael John Gwimile, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Lakini pia kwenye zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, mamlaka ya serikali za mitaa, mimi ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi kwa wilaya ya Kilosa. Sasa niliona niwaiteni muda huu mchana wa leo tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 24 kwa sababu moja kubwa. Mnamo asubuhi ya leo kulikuwa kuna taarifa ambazo zinatembea kwenye mitandao kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo ni moja ya vyama ambavyo vinashiriki uchaguzi huu wa mamlaka ya serikali za mitaa. Taarifa ile ilikuwa inaeleza kwamba wagombea waliojaza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya wilaya ya Kilosa kwenye uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwamba wote wameenguliwa. Sasa jambo hilo sio sahihi, halina usahihi wowote, na nimeona ni vyema niwaite ili nitoe taarifa kama msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kilosa. Kimsingi, kwa faida ya wananchi wote ni kwamba nafasi ambazo zinagombaniwa kwenye mamlaka ya serikali ya mitaa ni nafasi moja, wenye viti wa vijiji, lakini kuna wenye viti wa vitongoji, lakini kuna wajumbe 25 wale ambao wanajumlisha pamoja na wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa viongozi wanaotengeneza halmashauri ya kijiji wanatokana na mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, kuna wale wakina mama nafasi maalumu 8, viti maalum, lakini kuna makundi mchanganyiko kati ya wamama na wababa ambao jumla yao hawa wajumbe kwa kila kijiji wanatakiwa wawe 25. Sasa kwa faida tu ndogo ya wanaonisikiliza ni kwamba wilaya ya Kilosa ina jumla ya vijiji 138 na ina vitongoji 811. Kwa wenzetu hawa Chadema waliokuwa wanalalamika leo ni kwamba kwa data ambazo tuko nazo mpaka siku ya mwisho tuliopokea fomu za wagombea kwa hizi nafasi ambazo nimezitaja, ni kwamba kwa nafasi ya wenyekiti wa vijiji Chadema waliomba jumla ya nafasi 70. Tafsiri ni kwamba kati ya vijiji tulivyonavyo 138 ndani ya wilaya ya Kilosa, maana yake Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao waliomba nafasi za wenyeviti kwenye vijiji 70 peke yake, ambayo kiasilimia ni kama asilimia 50 ya vijiji vyote ambavyo tuko navyo. Ukija kwa upande wa vitongoji, tuna jumla ya vitongoji 811 ndani ya wilaya ya Kilosa, na wenzetu hawa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao wameomba nafasi 282. Na kwa uchaguzi huu vyama vilivyoomba nafasi kwenye nafasi mbalimbali kwa ujumla viko 12. Kwa hiyo sisi tunachojaribu kufanya ni kutenda haki kulingana na kanuni tulizo nazo na miongozo ambayo tuko nayo ya kusimamia huu uchaguzi. Sasa tarehe na huu uchaguzi, ndugu zangu wanahabari, ni kwamba una ratiba maalum. Kila tukio lina ratiba yake. Sasa siku ya leo kwa nini tumekutana hapa? Siku hii ya tarehe 8 ni kwamba ni siku ya uteuzi. Kwa maana wale wote kwenye vyama vyote hivi nilivyovitaja 12 waliojaza na kurejesha fomu kwenye hizi nafasi ambazo nimezitaja, manake leo sasa ilikuwa ndio siku ambayo Wasaidizi wasimamizi wa uchaguzi wanapitia fomu kwa kuangalia kanuni za uendeshaji wa uchaguzi na miongozo mbalimbali inayosimamia uchaguzi wa mamlaka ya serikali za mitaa, na wale ambao wanaonekana kuwa na sifa kwenye hizo nafasi wanateuliwa ili waendelee na zoezi la kampeni na kushiriki uchaguzi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Na ukienda kwenye kanuni kuna sifa za mgombea ambazo zimeelezwa wazi. Sasa kama kuna mtu atakosa uteuzi, basi itatokana na kukosa sifa. Mimi kama msimamizi niko hapa kusimamia haki ya kila chama kilichoomba hizi nafasi. Hakuna chama chochote ambacho tumekipanga kukionea kati ya vyama vyote 12 vilivyoomba nafasi. Kwa hiyo nisema nichukue nafasi tukutane pamoja tuweze kupeana taarifa halisi. Kwanza napenda mfahamu hii siku ya tarehe 8 zoezi hili la uteuzi na kubandika wale ambao wameteuliwa kuwa kugombea ni zoezi ambalo linafanyika kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ninavyoongea na nyie muda huu wa mchana, maana yake hilo zoezi bado linaendelea sehemu mbalimbali ndani ya wilaya ya Kilosa. Maana yake itakapofika saa 12 sisi kama wilaya ndio tutakuwa tuna picha nzima ya maeneo yote ambayo watu waliomba hizi nafasi na watu wakafanikiwa kuteuliwa kwa ajili ya kushiriki kugombea. Sasa kwa sababu sisi tunatoa haki na hakuna mgombea yoyote ambaye ataonewa au amepanga kuonewa, ni kwamba kwa yeyote ambaye msimamizi msaidizi akaona kwamba amepungukiwa sifa kulingana na kanuni na akatumia nafasi yake kumweka kando, bado nafasi haijafungwa kwa mgombea yoyote. Tunayo kamati ya rufani ndani ya wilaya ambayo inasimamiwa na katibu tawala wa wilaya. Kwenye ile kamati mtu anaweza kujaza rufaa yake akapeleka kule akipinga sababu ambazo zimetolewa na msaidizi wa msimamizi, kwa maana kwamba ili aweze kupata haki yake. Lakini mpaka ninavyoongea na nyie hakuna mtu yoyote ambaye ameonewa au chama chochote ambacho kimeonewa au kinapangwa kuonewa. Kwa hiyo napenda niwatoe hofu vyama vyote 12 ambavyo vimejitokeza kujaza fomu na kuomba hizi nafasi mbalimbali ndani ya wilaya ya Kilosa, ni kwamba watatendewa haki mpaka siku ya mwisho hiyo tarehe 27 wananchi watakapokuja kushiriki kuchagua viongozi, ili wilaya ya Kilosa iweze kupata viongozi sahihi watakaowakilisha wananchi kwenye serikali zao za vijiji. So ndugu zangu, kutokana na hilo jambo, ningependa mimi kama msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ya Kilosa kutoa taarifa rasmi kwamba hicho kilichopostiwa na kiongozi wa chama cha Chadema wilaya ya Kilosa kuhusiana na wagombea wao kuanguliwa sio sahihi, kwa sababu hilo zoezi linaendelea kwa vyama mbalimbali hivyo vyote 12 ambavyo nimetoka kuvitaja, kwamba mpaka itakapofika saa 12 ndio hili zoezi litakuwa kwa siku ya leo limekamilika. Kwa hiyo hakuna jambo kama hilo na kwamba kuna chama viongozi wake wameanguliwa kwa makusudi ili wasishiriki uchaguzi. Huu uchaguzi ni wa kila mtu na vyama vyote 12 ambavyo vimejitokeza vitapata haki mpaka siku ya mwisho. Lengo letu ni kwamba huu uchaguzi uende kuwapatia wananchi viongozi ambao wao wenyewe wanawataka kwenye maeneo yao na ambao watashiriki kusimamia maendeleo ya vijiji vyao kwa miaka 5 ijayo kuanzia sasa. Labda ningetoa wito mimi kama msimamizi ni kwamba ningetoa wito kwamba ni vyema watu wakajiepusha, hasa viongozi, kwa sababu ndio wanapotosha umma. Na hapa hasa nilikuwa nalenga wale wanachama wa hicho chama ambacho kiongozi wao ndio ametoa taarifa kama hiyo, wapate uhakika kwamba watatendewa haki kwenye uchaguzi huu, wala hakuna sababu ya wao kuwa na hofu. Lakini napenda kuasa viongozi wenzangu kwamba ofisi zetu sisi zipo. Kama kuna taarifa za mtaani, aidha wamezipata wao au wamezisikia, ofisi zetu zipo, ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ipo wazi.
Wanaweza kufika wakawasilisha kama ni malalamiko au kama wanataka ufafanuzi wa jambo lolote ambalo linahusu uchaguzi. Si tungependa huu uchaguzi uende kwa amani na utaratibu kama ambavyo kanuni zetu sisi zinatuongoza. Kusiwe kuna rabsha za aina yoyote ndani ya huu uchaguzi, na wala viongozi wasitumike kuinua hisia hasi kwa wananchi wakaleta fujo kwenye maeneo yao bila sababu za msingi. Watu wote watatendewa haki ili mwisho wa siku tupate viongozi ambao wananchi wenyewe wanawahitaji kwenye maeneo yao.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Joseph Haule maarufu kama Profesa J ameandika, wagombea wote wa Chadema wilaya Kilosa majina yao yameenguliwa. Tunawasisitiza wasimamizi wa uchaguzi warudishe mara moja majina ya wagombea wetu wote wa Chadema walioenguliwa kwa makusudi wilayani Kilosa, la sivyo tusije tukalaumiana. Amemalizia kwa kuandika Joseph Haule, mwenyekiti wa Chadema wilaya Kilosa.